Leo tuna ujumbe unasema, je, unapenda aina ya maisha yako? Mwaka huu unaweza kuwa mwaka wako wa mafanikio au wa kubarikiwa. Lakini kwanza nakuuliza, je, unapenda aina ya maisha yako? Sio watu wengi wa kweli juu ya maisha yao. Wengi wanaishi maisha ya bora liende. Wanafanya kazi lakini si kazi ya ndoto zao. Wanaishi nyumba ambayo hawakuipenda hapo mwanzo. Wana mahusiano ambayo kiukweli wanajua wazi ni pasua kichwa, lakini wanayang'ang'ania. Huu ni aina ya utumwa ambao una uonekano kama wa uhuru. Lakini Mungu hajakuumba uishi maisha ya aina hiyo. Leo nataka ukipata muda usali, umuulize Mungu, je, Mungu umekusudia nini kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye? Mungu anasema yeye hutazama mwisho wetu kabla ya mwanzo, na shauri lake lazima litasimama. Bila kusahau pia anasema atatenda mapenzi yake. Yatazame maisha yako, halafu muulize Mungu, je, ndio mwisho aliyoutangaza tangu mwanzo ndio huu? Utalipata jibu moyoni. Na ukiona unasema huo sio mwisho, kwamba hayo sio maisha ambayo Mungu ameyaweka kama destiny, kama hatima yako, anza kutafuta leo kile Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Ukiona moyoni mwako unaona unahitaji kwenda hatua moja zaidi, basi ni wakati wako wa kusogea mbele umewadia. Usibaki chini, chukua hatua. Maisha yako yanaweza kubadilika endapo wewe utasema hapana, ninataka kubadilisha aina ya maisha nilionayo. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka ndoto, aliweka maono. Ndoto ile kuifikia inataka tathmini yako binafsi, kwa sababu iko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ni wewe unapaswa kujua, je, ninasogea au nimestuck? Kuna wakati watu wanaweza ambao wanakuzunguka pengine wanaweza kuona kama umefanikiwa sana au unafanya vitu vizuri, lakini wewe mwenye maono, mwenye ndoto yako ndani yako ndio unajua ni kiwango gani ulichofikia. Wanaweza kuwa wanakusifia, lakini wewe unajua kabisa bado hujafikia hata robo ya ile ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo usitazame sana washangiliaji. Wakati mwingine vilaza wakikuzunguka unaweza ukajiona una akili sana, umefanikiwa, kumbe safari bado kabisa. Daudi aliua simba na dubu kule malishoni machungani, lakini alijua ndoto yake bado. Angeweza kujisifu, angeweza kuwasimulia watu, lakini alikaa kimya kwa sababu alijua bado. Yesu alilisha watu 5,000 wanaume tu, lakini hiyo haikutosha kuelezea kwamba kazi yake ndio imefanikiwa. Alijua ndoto yake ni kulisha ulimwengu mzima kwa njia ya msalaba. Hebu leo stop kusherehekea hatua ndogo uliokaridhika nayo Bwana. Tafakari ukuu wa ndoto ya Mungu aliyoweka ndani yako. Mtu mwingine akishahojiwa tu kwenye TV, akishaalikwa tu kwenye redio, basi ana ndoto yake imeishia hapo. Sikiliza, kuna ndoto Mungu ameweka ndani yako zaidi ya umaarufu ulionao. Don't celebrate too early. Mshukuru Mungu kwamba kwa kila fursa kama hizo na hatua ambazo amekufikisha hata hapo ulipo, lakini usibweteke na level uliopo. Kama unajua maono yako ni kutimia, yanatakiwa kutimia kwa kufikia sehemu fulani, please keep moving forward. Kama unajua kabisa bado kuna kitu, bado hujaridhika, bado Mungu ameweka mzigo juu ya jambo fulani, keep moving forward, songa mbele.